Shadrack Boka, Mayday Mayday, anyanyua tena mpira kwa Pacome Zouzoua. Pacome eneo la hatari, Pacome Zouzoua anaingia, anaweka vipasi, Maxi anakataliwa, Abuya tena anaweka ndani. Hili limepenya mara baada ya mashambulizi kadha wa kadha kushindikana kwa wananchi, licha ya kuwa wengi walishindwa kuondosha ule mpira ambao ulianzia kwa Pacome Zouzoua, akadrive akaurejesha ndani, wakati ambao wachezaji wakilalamika, ukapigwa mpira ambao ukaondolewa. Bado Duke Abuya kwenye njia akaweka msumari ambao unakwenda kujaa.
Goli la kwanza kwa Young Africans imefungwa na mchezaji jezi nambari 38 Duke Abuya.
Wachezaji wa Songea wakiamini kwamba mpira ulitoka nje. Ni kweli? Ndio, kwa 100% mpira ulikuwa nje,
Sasa Young Africans 1, Songea United
lakini Duke Abuya haikumkwamisha kuweka mpira kwenye net,
First goal.
lakini imekuwa mwisho kwake kwa Azizi Andabwile. Sure Boy nyanyua mpira mrefu ile juu, Pacome Zouzoua bado yuko nayo. Pacome Zouzoua ndani ya box la Songea, kapasha chini, Ikangalombo! Wanazidi kutanua wigo wananchi, wanazidi kwenda mbele zaidi, wanazidi kuongeza matumaini ya kwenda kutetea kombe ambalo wako nalo kwenye kabati lao. Pasi ya chini la Sure Boy, mpira ambao umevuka upande wa pili kwa Pacome Zouzoua, kailazimisha ndani, akaingia eneo la hatari na kuweka pasi ya kubembeleza.
Goli la pili kwa Young Africans imefungwa na mchezaji jezi nambari 19 Jonathan Ikangalombo.
Pasi yenyewe ilikuwa inazungumza a telling pass kwamba yenyewe ni bao. Pacome Zouzoua Pedo, mpira ule ambao unamkuta Jonathan Ikangalombo anatapu ndani.
Sasa Young Africans 2, Songea United 0.